Oh baba, Mungu wetu asiyelala, Mungu wetu asiyelala baba, Mungu wetu asiyelala baba.
Naomba nisaidie kumulikia tochi tu. Nitakuja kwenye mahojiano.
Naitwa Sande Molel. Kiukweli nilipatwa na mshtuko pindi niliposikia taarifa hizi. Pia nilikuwa siamini kama ni kweli, kwa sababu taarifa za kuwa mheshimiwa alikuwa anaumwa nilikuwa sijazipata. Mimi pamoja na mamangu tulikuwa hatujazipata taarifa hizo. Kwa hiyo walivyotangaza kwamba mheshimiwa amekufa, kitu hicho hatukukiamini moja kwa moja, ila tulisubiri kwanza watangaze katika TV na redio ndo tuamini. Walipotangaza ndipo tulipoamini, ndo tulipoanza kulia humu ndani, mimi pamoja na mamangu na majirani wengine wa karibu.
Nimetumiwa message kwenye simu usiku wa saa 7 za usiku. Message kaingia, nikachukua simu nikaangalia, nikatupa blanketi na chandarua pamoja, vyote nikavitupa. Nikamwita kijana wangu, wewe njoo usome hii message. Iliandikwa huzuni kwa kupoteza rais wetu mpendwa. Nikasema si kweli, hao wanarushaga message za uongo. Akasema hapana mama, mimi nimeanza tangia mchana kunitumia watu wa Arusha ujumbe huu kwamba mheshimiwa hali yake sio nzuri. Nikasema kweli? Akasema eh. Sasa tunakula hapa ugali usiniambie. Akasema hapana mama, nimetulia tu kwamba nisikwambie, lakini mheshimiwa njoo tufungue redio tusikilize, kwa sababu BP zilipanda zilikuwa juu. Nikasema Mungu nisaidie niamke vizuri. Huyu aliandika hii message nitamfuatilia, yeye ameipata wapi hii message mpaka ameniweza kunirushia mimi? Labda vijana kwa kuniona kwamba nimefiwa, nimfiwa, ndo akanitumia hii message. Lakini bado roho yangu inagombana kwamba ameugua lini? Ripoti za taarifa sina. Ujumbe wote wa kuhusu na rais mimi sina. Ni nani aliyeniona mimi mnyonge akaniandikia hii barua na hii message? Kulipokucha asubuhi, redio wakatangaza. Nilikuja nikaanguka hapa. Jamani, ahadi za mheshimiwa alizokuwa ameniahidi mimi zimeishia wapi? Ni kwenye maji au ni kichwani mwangu au ni wapi? Nikaanza kujiuliza. Kila aliyepita hapo barabarani nilimuuliza, jamani, umesikia nini? Anasema sijasikia kitu. Anapita. Mwa jamani, mwenzenu nina mzigo, umesikia nini? Sijasikia kitu. Anapita. Mpaka pale nilipokuja kujikaa humu ndani na kutafakari kwamba redio haiwezi kuongea uongo, Magufuli amekufa. Ndio nasikia wenzangu huko Mayowe wanaanza kulia, huyu analia kule, mwingine analia kule. Nikasema mimi ni nani chini ya jua? Ndio nikaanza Mayowe kulia. Leo siku yangu ya 4 niko hapa ndani. Nalia Magufuli.
Pole, pole sana.
Nalia babangu.
Pole.
Ahadi alizoniahidi za kunilelea wajukuu zangu. Magufuli aliniahidi ahadi ya kwamba atanisomeshea wajukuu zangu nisihofu. Watoto wa wajukuu zangu watasoma mpaka kiwango cha juu. Nitaingiziwa akaunti pesa ya chakula cha watoto na pesa ya kusomesha watoto. Na akanipa shilingi milioni 6, akanigawanya na mkamwana wangu milioni 3 kwa milioni 3. Nikasema asante. Akasema hizi pesa nawapa sio za kwenda kula ndani, hapana. Hizi pesa kaanzieni maisha ya watoto kuwasomesha. Na kweli tumewapeleka watoto wako shuleni Mpemba, ndio wanakosoma. Leo hii nasikia Magufuli amekufa. Ni nani atakayenisaidia Tanzania? Nani atakayenisaidia mimi? Nani atakayeniona hapa ndani? Nilikuwa nimejificha. Oh Yesu, nani atakayeniona baba? Naomba serikali igeuze nyuma jamani, kupoteza kijana wangu Brighton Molel. Serikali angalie nyuma, usinisahau jamani, mimi mjane jamani, usinisahau. Mume wangu 2002 tangu alipoondoka, sina msaidizi. Uliniahidi usiwaze mama, nitakusomeshea wajukuu zako. Uliniahidi baba, utanisomeshea wajukuu zangu babangu. Baba, leo nataka niende nikakuone baba unakozikwa. Nataka niende Chato baba nikakuone unakozikwa baba Magufuli. Nataka niende Chato nikakuone babangu unakozikwa Buriani baba, unakozikwa Chato. Nataka niende mimi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.